Hebu Gilbert, haya ni yapi?
Gilbert,
Haya kwanza niulize ni yapi yaliokuwa yameharibiwa?
Gilbert, unajua tatizo nimekuona kuna udhaifu mmoja uko nao, yaani wewe katika kuongea sana umenishinda.
Gani? Upi? Wewe ni mjanja, unataka kunitia kwenye shimo ambalo naliona.
Sio hivyo, yaani wewe unaongea sana, alafu acha nikwambie siri, ukiwa na mke ukituta mimba pale, subiri kwanza mtoto azaliwe ndio utie mimba nyingine, au ukitaka ngoja mwanzo nafasi yangu.
Unataka kunifunika? Kwa sababu ujanja. Mjini ujanja mjini. Haya, lingine
Hatujamaliza mjadala kuhusu kusujudu, ushaingia masala ya kabili.
wacha nikujibu hiyo. Wacha nikutoe taka za masikio.
Ngoja kidogo,
Umesema nataka sufuria nikutoe taka kwanza.
ngoja nimalize, nipe muda, nipe muda.
Hapa. Wewe
Gilbert, hatujamaliza masala ya kusujudu, ushaenda kwenye Adam kule na Hawa. Hatujamaliza kule, ushazungumza masala ya tume nime kuhusu Mwenyezi Mungu kutumia wengi. Hapa kuna tatizo gani hapa?
Wewe unajiongoza mwenyewe.
Hebu twende katika kitu kimoja. Mimi nimesema hivi, Biblia imesema, Yesu anasema kumwambia shetani nenda zako, kwa maana imeandikwa mwanadamu amsujudie Mungu. Nikakuuliza wewe Gilbert, je, wewe unasujudu? Hivyo tu
Sawa. Ndio maana na mimi nikakujibu nikakwambia dini ya Kiislamu na jinsi wewe unavyonionyesha ni kwamba mko na hivi vitu ambavyo vinaonekana physical. Nilipokuwa nasema kuhusiana na wifi na hizo vitu vingine, nilikuwa nauliza kama unaweza kuviona. Sasa hivi Biblia imeandikwa Mwenyezi Mungu ni roho, na yeyote anayemwabudu ni sharti awe katika roho na kweli. Sawa?
ndio.
Kivyovyote mimi huu mwili si kitu kwangu, hauko katika hukumu ya baadaye, isipokuwa nafsi yangu ambayo wewe huioni. Nafsi yangu ndio itahukumiwa na Mwenyezi Mungu. So mimi nafsi yangu itakapokuwa inanyenyekea, hata kama nimesimama, inamaanisha na sujudu, kwa sababu nimejinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Nishakuelewa.
Ndio nilikuwa nataka uelewe.
Sasa Gilbert, mimi nakuelewa. Yaani katika watu ambao yaani mimi kwa wote mimi ndio nakuelewa sana. Yaani wewe unamaanisha hivi, hata ukisimama kunyenyekea pia umesujudu, sio hivyo eh? Sasa nipe andiko kwamba ukisimama hivi kwa kunyenyekea ni kusujudu. Andiko.
Sasa wewe sijui kama usikii ama uelewi. Nimesema yoyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema mimi ni roho, na yoyote anayeniabudu ni sharti awe katika roho na kweli.
Sahihi.
So nitoe katika mwili, hata kuniweka katika mwili, niweke katika roho, kisha niulize hapo. Ni kama leo hii umwambie mtu hawezi nitumia, hawezi nitumia. Kitambo tulianza na infrared, nilikuwa natuma nyimbo.
Naam.
Sasa hii ni wifi, sasa hii kuna bluetooth na hata kuna extender. So hivyo vitu vyote havionekani, lakini vina majina. Utakapotegemea kumwabudu Mwenyezi Mungu katika hii frame unayoona, mwili huu wetu ni manukato mabovu, utaenda.
Hebu mpe msomaji.
Mpe mic, mpe huyu shamzoea.
Somo,
7:3 Nyakati wa Pili.
msomee hiyo
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu
wote. Ndio utukufu wa Bwana. Ndio. Angalia hapo anafanya nini?
kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Ndio. Wakaabudu takbir. Yaani somo huyo mimi nishamuelewa
Tulia baba, amesema vizuri sana.
sana.
Ndipo hapo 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 kuna rudi inasema, nami ninakuja tena kufanya agano jipya na nyinyi, nitaondosha hiyo mioyo yenu, amri yangu haitaandikwa tena kwenye jiwe, isipokuwa itaandikwa katika mioyo yenu.
Umeelewa aya alivyosoma?
Nimekueleza sasa.
Aya imesema, ngoja, aya imesema.
Agano la kale, si agano la kale hilo,
Kwa hivyo Agano la Kale unalikataa.
agano la kale. Wewe mambo yakishapita yanarudiwa.
Aya mpe mwalimu 14:6 Ufunuo Yohana.
14:6.
Ufunuo Yohana.
Hata Yesu amesema sikuja kutangua Taurati.
Au hiyo wacha. Somo hii hana hii 14:6 Ufunuo Yohana.
14
Fanya haraka.
inasema,
Na fanya haraka tumnyanyoshe, fanya haraka. Leo dua, leo dua. Yaani leo unasumbuliwa siku na sihiri. Na Sheikh Sharifu jana akazungumza kabisa, akazungumza. Kasema wachawi wa shanzu. Na akasema kabisa jana kuna kitu atafanya na leo pia inshallah atafanya, basi wajitahadhari. Na akasema wachawi ni wabaya sana. Sasa wewe hata kuchukia shida yako. Dua leo inafanywa leo kwa uwezo wako. Someni inshallah. 14:6 Ufunuo, soma hiyo.
kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu Mwenye Injili ya milele
Sikiliza hiyo. Yesu injili yake ya milele inaendelea.
anawahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Ndio. Safi.
wakasema na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa.
Ndio.
Akasema huyo malaika kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekwisha kuja.
Endelea. Maliza. Endelea. Naam. Maliza.
Msujudieni yeye.
Rudia.
Tena kwa sauti kuu, msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Rudia. Mpe. Injili ya milele ya Yesu inasema watu wamsujudie nani?
Injili yenyewe iko wapi?
Hiyo injili ya milele, injili ambayo imetajwa na Biblia.
Injili yenyewe iko wapi? Hapa hii ni Ufunuo. Yohana anafungua.
Kwa hivyo wewe unapinga Biblia.
Tulia bwana, Yohana anafunua. Mbona una haraka?
Gilbert, unapinga Biblia?
Tulia, nakuuliza. Na tena narudia kuuliza. Torati, nifungulie Torati kwenye Qur'ani nione Torati ipo wapi?
Hatujazungumza masuala ya Torati kwenye Qur'ani.
Torati ipo wapi? Nataka Torati.
Qur'ani, sikiliza. Qur'ani ni Qur'ani kama Qur'ani, na Taurati ni sheria.
Oh.
Qur'ani nyingine, Taurati nyingine. Biblia inasema injili ya milele ya Yesu inasema watu wamsujudie nani?
Unaona katika Biblia ipo mahali Yesu anawaambia kwamba kama ilivyoandikwa katika Torati yenu. Sawa?
Injili ya milele ya Yesu.
Kama ilivyoandikwa katika Torati yenu nyinyi Wayahudi. Tulia kwanza.
Gilbert,
Ikiwa wao walimwa.
pagumu hapo. Gilbert, injili ya milele ya Bwana Yesu inasema watu wamsujudie nani?
Yeah. Kwa hivyo hiyo ni Injili.
Ya nani huyo?
Ni Injili.
Inasema watu wamsujudie nani?
Umekubali ni Injili hiyo.
Inasema watu wamsujudie nani?
Lakini kwanza umekubali ni Injili?
Hiyo ni kitabu imeandikwa.
Umekubali ni Injili? Sio kitabu.
Ndio kitabu cha Ufunuo.
Usije kitabuni.
Kitabu cha Ufunuo.
Injili kwanza. Umekubali ni Injili? Tulia.
Injili ya Bwana Yesu. Subiri kidogo msomo. Injili ya Bwana Yesu inasema watu wamsujudie nani?
Injili ya Bwana Yesu ipo wapi?
Inasema watu wamsujudie nani?
Ipo wapi Injili kwanza? Tuanze na hapo, ipo wapi?
Amna.
Basi usijidanganye.
Takbir.
Hata usiseme hizo ni mambo ya wewe, tulia.
Kwa hivyo
Ninakwambia kwamba Watorati katika wakati wa Wafarisayo
tumejua Gilbert. Unajua kwa nini nimesema hakuna Injili? Kwa sababu hivi Qur'ani amepewa Muhammad, Injili kapewa Yesu, Zaburi kapewa Daudi, Taurati kapewa Musa, Biblia kapewa mtume yupi?
sasa ndio maana narudi na kueleza kwa mimi kujua kwamba hii si Qur'ani, lazima niwe na Qur'ani. Sawa? Wewe pale ulipotoa kwamba hii si Torati, nataka unipe Torati, ndipo nitakapokuwa na proof this is not what they call
Taurati hamna, imeharibiwa.
Torati imeharibiwa.
Na Biblia hakupewa mtume yoyote.
Torati imeharibiwa.
Na Biblia hakupewa mtume yoyote.
Wewe unajua Biblia ni nini kwanza?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Biblia ni? Basi sasa nikurudishe vizuri katika Qur'ani imeandikwa Nabii Isa bin Maryam ni nafsi na neno la Mwenyezi Mungu.
Hapo napataka.
Poa, tumetuliza hapo. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu na neno lilikuwa Mungu. Ustadhi uko hapo kwenye tulia. Hapo ulipo, hapo ulipo tulia.
Nifundishe. Gilbert, nifundishe kwanza, unanipoteza.
Ninataka sikupotezi na kwenda barabara.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno.
Twende polepole. Nayo neno ilikuwa kwa nini?
Kwa Mungu. Na hilo neno lilikuwa ni Mungu.
Sasa. Yaani sawa sana kusema hapo mwanzo kulikuwa na fundi au kulikuwa na meza, nayo meza ilikuwa kwa fundi, nayo fundi ni meza.
Tulia nikutengeneze maneno wewe. Wewe bado unasumbuka. Kabla mimi sijakupa maneno yangu, yapo ndani yangu. Sawa? Nikikupa maneno yangu inakuwa ni mimi, unanisikiza mimi.
Very good.
Saa hii nafsi yangu ikiondoka hapa ndani, nitazima, nitakuwa siwezi zungumza. Unasikia maneno yangu?
Ubarikiwe hapo nakuelewa.
Sasa umenielewa?
Kwa hivyo kuna maneno ya Gilbert na kuna Gilbert, sawa?
Sasa tulia. Hilo neno kabla lije kwako ni mimi.
Very good.
Sawa? Ninapoandika katika Facebook ama Twitter, wanasema hate speech, watakuja kumshika nani?
Sawa. Na wewe ulipo ni neno la Mungu, si neno la Mungu?
Bro, mimi si neno la Mungu.
Mpe.
Tulia, wachana na mambo ya mtu.
Mpe. Yakobo 1:17. Mpe nikuonyeshe.
Tulia. Tulia, tumalize mada hii kwanza. Nataka tumalize mada kwanza.
Wewe pia ni neno la Ahmed.
Tulie.
Mpe kusomee Yakobo 1:17 anasema yeye sio neno la Mungu.
Yakobo 1:17 inasema, Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, kutoka kwa Baba mianga.
Tunamaliza sasa. Safi. Safi.
Kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Hakuna. Endelea wala.
Kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi, alituzaa sisi kwa neno la kweli, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Endelea. Maliza. Maliza. Mpe. Mpe maiki.
Anapenda maiki kama peremende.
Huyo mpe maiki. Gilbert.
Nipe maiki, si mimi nakupa maiki.
Gilbert, Biblia inasema Mungu alituzaa sisi kwa neno la kweli ili tuwe kama nani?
Twende. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana.
Sio funuo hiyo, Yakobo hiyo.
Nini? Umesoma Yakobo, hapo fungua nilisoma huko Yakobo.
Ilikuwa huna hiyo.
Yakobo huyo anasema
Inasema Mungu alituzaa sisi kwa neno la kweli ili tuwe kama nani?
ya, kama nani? Kama viumbe vyake anasema
Kwa hivyo unapozaliwa na Mungu kwa neno la kweli unakuwa kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu, amekuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Mpe maiki. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mimi sina kwamba nitakuingiza kwenye boksi, na boksi ndio kama hivyo sasa. Unajua rafiki yangu, Gilbert, nakupa tu, nakupa maiki.